Naipotom na Nakuse zilizoko kaunti ndogo za Turkana Mashariki na Turkana Kusini hawajarejea shuleni kutokana na utovu wa usalama na kukosekana kwa madarasa. Serikali iliahidi kuzijenga shule zilizoharibiwa na majangili ila bado hazijajengwa huku wanafunzi wakikosa kuendelea na masomo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi.
Hii ndiyo taswira kamili ya shule ya Nakuse iliyoko eneo la Lokwar, kaunti ndogo ya Turkana Kusini. Shule hii iliharibiwa na majangili miaka 2 iliyopita, na licha ya serikali kuahidi kuwa maafisa wa KDF wataijenga, bado hali ni ile ile.
Watoto zetu sahii anaishi mwaka 2 bila kuenda shule, bila kuangalia darasa.
Shule kuanzia class 1 mpaka class 8 yote zikachomwa, madeski, vifaa vyote za shule zikachomwa, na serikali walisema ya kwamba watakuja kutujengea shule ama kutuletea askari, kutuletea KDF, kutuletea jeshi. KDF ndio wanawezana na hapa.
Ile anachoma shule na ongea na TP, hakuna watu nakuja nasaidia mimi.
Hali ni ile ile katika eneo la Napeitom. Shule hii pia iliharibiwa na majangili, ila haijajengwa na maafisa wa KDF ilivyoahidiwa.
Kuna watoto hapa kama 450 ambaye saa hizi wengine wanasoma huko upande wa Lokori na wazazi wao wako hapa.
Wakati walishambulia na Wapokot, walitoa kila kitu, mabati, mabao, shule ikabaki hivyo. Sasa hii watoto wa hiyo area wanasoma chini ya miti.
Saidia sisi shule, saidia sisi shule. Ongeza sisi askari yetu, ongeza kabisa sisi nakuja na pamoja na Pokoto na kuwa mtu mmoja.
Washikadau wa elimu pamoja na wazazi wameitaka serikali kuchukua hatua ya haraka na kuhakikisha shule hizo zinajengwa.
Na mali yote walimu wamepelekwa sehemu mingi, hakuna askari.
Hao watoto saizi wako nyumbani, watasomea wapi? Surely, Mheshimiwa President.
Rais, kwa nini hiyo shule haijafanyika mpaka saizi? Na sisi ni raia wa Kenya na ni lazima tutete haki ya wananchi, tutete haki ya watoto wetu.
Mashule hatuna hizo madarasa kwa hapa na pale Lomelo, Kapedo na Peitom, watu hawalali hata kwa manyumba saizi. Hakuna usalama inaendelea pale, usalama imedhoofika na imesoroteka.
Wakazi wanasema ndoto za wanao za kuendelea na masomo zimekatizwa.
Watoto wetu wako nyuma. Sasa watapatanaje na wale wanasoma? Wale wako mbele, sisi tuko nyuma. Na wakati mtihani inatumwa kwa safari moja.
Hata sasa hii yeye akukuja angusha kuja hapa hivi, utaona watoto yote iko na mimba, kwa maana alikosa shule ya kwenda, alikosa kila kitu ya kwenda nayo shule. Shule ndio imechomeka.
Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Turkana Henry Lubanga anasema jeshi la ulinzi KDF itaanza shughuli ya ujenzi wa shule hizo hivi karibuni.
The government has promised to rehabilitate those schools through KDF. And so far, Kapedo Secondary School has been repaired from the destruction that was done by bandits. We are looking forward to have Napeitom, Nakuse and Lokwar rehabilitated by the same KDF.
Kwa sasa wazazi na wanafunzi wote wanasubiri kushuhudia utekelezaji wa ahadi hizi. Nikiripotia TV47 ikiwa Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika Masai.